Tumetoka kwenye mechi ambayo ya Kagera ilikuwa safari ya mbali, kwenda kurudi, uchovu ni mkubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu tunajua uwezo wao. Sisi mashabiki wa Young Africans tunajua quality ya wachezaji wetu. Hichi ambacho kinaendelea sasa hivi tunaelewa ni fatiki, lakini pia tunaelewa kwamba kuna mikakati na mipango ya wapinzani wetu kutoka kwenye jeshi la viongozi ambao wapo pale makao makuu ya TFF, ambao wanatuletea hadi wabeba, yani wale msalaba mwekundu wenye vitambi makusudi.
Kweli jamani, jamani,
Yani mtu analala anapoteza muda, msalaba mwekundu ana kitambi kukimbia kwenda uwanjani dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji wa timu pinzani.
dakika 2 kwenda kumbeba mchezaji uwanjani
Kwa hiyo tunajua mikakati ambayo wanayo, lakini niseme pongezi kwa wachezaji wa Yanga, pamoja na fatiki yote, pamoja na kukosa match fitness kwa muda mrefu, wanaweza kupambana kwenye nembo ya Young Africans na kutupatia matokeo mazuri ya pointi 3. Mpaka sasa tunazungumza tuko juu ya table kama mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunapotaka kuelekea kwenye uchampioni wetu, na tunaelekea kwenye miaka 89 ya kuzaliwa kwa Young Africans.
ya kuzaliwa.
Kwa hiyo tunapoenda kusherehekea birthday ya Young Africans ukiwa juu ni kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo napongeza wachezaji wa Yanga, mpambana sana leo.
Kwani unahisi kwamba mna maadui yani nje ya kwenu ambao wanasababisha?
Kaka, maadui ni wengi mno.
Kwa sababu kwa kauli yako unasema kuna watu.
Yaani kaka, maadui ni wengi. Kuna maadui madunduka, kuna maadui wa Mongoli, kuna maadui wako TFF pale ambao nao ni jamii ya madunduka na wa Mongoli. Kwa hiyo sisi tunajua, lakini kilichobakia sasa hivi ni wanayanga kujitoa 90%.
Alafu Godi, waambie adui kuu ni Mudathiri Yahya mwenye uwanja wake wa Chamazi.
Na ndo kitu ambacho kinakuja kuwatokea Pwani ni kama hichi. Sisi tuna quality kubwa pamoja na uadui ambao wanatutengenezea, lakini quality kwetu ndio inakuja kuamua kiwanjani. Uwezo wa Pacome unaanza kurejea kwenye kiwango chake. Maxi Mpia Nzengeli tunamuona anaanza kurudi kwenye ile ambayo sisi tulikuwa tunamuona Max anaweza zaidi ya hichi ambacho alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi ni kwa wanayanga, kile ambacho kinafanyika nje ya uwanja kwenye kujisajili kwa wanachama, tunaona maendeleo kwenye klabu yetu. Kesho nadhani tutakuwa pamoja pale Jangwani kwenye uzinduzi wa jengo letu ambalo linakuwa na ofisi za kisasa zaidi. Kwa hiyo kazi inayofanyika ni kwa sababu wanachama kwanza wanajitahidi kwenye kujisajili na ambao wana kadi wanaendelea kulipia kadi zao za wanachama. Hiki ambacho kinaonekana uwanjani kitaonekana kwenye miaka miwili kikubwa zaidi ya hichi ambacho watu wanakiona sasa hivi. Tuendelee tu kujisajili, tuendelee kujitoa kwenye mechi zetu. Wanayanga kwanza tunahitaji umoja mkubwa sana. Pale ambapo tunasema leo tunataka alama 3, tujitokeze kwa wingi na tukifika uwanjani basi tusipoe. Tuwe na dakika 90 ambazo sisi tutamwaga jasho huku jukwani na wachezaji wakiwa wanamwaga jasho pale kwenye pitch. Niseme hicho ndio kitu kikubwa kwa mashabiki wa Yanga, lakini maadui ambao tunao, kwanza mjipange, kwa sababu sisi wenyewe uadui tunauweza. Na kwa sasa tunaanza kuonyesha uadui wetu. Kesho imo.
Sawa, zile 5G vipi zitarejea?
Zitarejea, zitarejea kwa sababu huu ni mchezo wa pili back to back baada ya ule fatiki, lakini kwa sasa huu tumemaliza. Tuna mchezo mwingine nyumbani dhidi ya Mashujaa ambao wachezaji sasa wanarudi Africa Town. Ndani ya muda mfupi utakuja kuona hizo tano tano zinarejea. Na hizi tano siku yake ya kurejea wala ziko mbali. Yuko mwingine na Kolo atakaribia karibia naye atakula za kwake nyingine.
Kolo
Zinarejea.
Lakini tano haziko mbali.
Kolibwanji.
Tano haziko mbali. Sio hizi tu, zitarudi na hata kwenye mechi yetu ya kimataifa kabla hatujafika mchezo wa Belouizdad, kabla tujaenda Mbeya, Jumatano utaziona.
Shida iko wapi yanyi? Kwa sababu mechi mbili mna goli moja na hizo point 4 kwenye mechi mbili. Kwa nini hamwezi kufunga magoli kama mechi nyingine ambazo zilikuwepo kabla mjaenda break?
Kwanza uelewa kwamba kwenye ile booster yetu ambayo wewe ulikuwa umeizoea mara zote kuiona kiwanjani bado haijarejea kwa pamoja. Kuna wachezaji ambao wameingia na kutoka kwenye kikosi kwa sababu ya mapumziko ya muda mrefu. Hebu tizama ule ukuta wetu wa watu ambao walikuwa wanakaa watu watano nyuma pale, wale wanne mabeki na goalkeeper ambaye tulimezoea mara zote anaanza Djigui Diarra skin protector, hayupo kwenye michezo yote miwili. Kwa hiyo aliyeanza sasa hivi maelewano na wenzie kwenye mechi ni madogo kuliko ambapo Diarra alivyokuwa kiwanjani. Angalia double center yetu ambayo ilikuwa ina double Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pia hawapo kiwanjani kwenye mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo yani kwa mtu ambaye anajua boli kweli kweli huwezi kulaumu. Lazima ujue kwamba hawa ambao wameingia sasa hivi wanahitaji muunganiko zaidi na wenzao. Leo Nungunungu yuko kiwanjani, Mudathir haya basi kulingana na mashindano yale ya AFCON ndio hivyo, unaona ameanzia benchi amekuja kuingia leo kama substitute, lakini unaona mwanzo wa Nungunungu na Aucho kulikuwa na ile chemistry ambayo hawajaizoea muda wote. Kwa watu wa mpira ambao wanajua boli vizuri wanaelewa kwamba kuna fatiki, lakini ukiacha fatiki, kukosa match fitness ya muda ile, kucheza mechi kwa muda mrefu, hilo pia imekuwa ni tatizo kwenye upande wa kikosi chetu cha kwanza. Lakini hapa katikati ambapo tutarudi kwa pamoja, Stephane Aziz Ki atarudi kama top scorer wetu. Unajua unapoambiwa top scorer na kwenye assist naye yuko kwenye nafasi nzuri, ni mchezaji muhimu kwenye kikosi chetu cha kwanza, na yeye hayupo kiwanjani. Atakaporejea kikosi chetu kitarudi na utamu utaendelea kuongezeka. Lakini kwa sasa tunapambania pointi tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anabariki na pointi tatu tunazipata.
Unaamini kwamba msimu huu ligi imekuwa ni ngumu sana sasa?
Hakuna ugumu wa ligi. Ugumu wa ligi wewe subiri wakutane Madunduka na Azam ndio utazungumzia ugumu wa ligi. Lakini ugumu wa ligi kwa Young Africans, quality za wenzetu ni ndogo sana. Wanapambana sana kwa mambo mengi. Kama tunacheza dhidi ya refari kama huyu ambaye hajui huyu anapoteza muda, hajui huyu mchezaji anahitaji kupata yellow card kwa muda gani. Unakemea mchezaji mara saba. Mchezaji mmoja unamkemea mara saba, hakuna yellow card.
Mwanao unalea.
Huyo mtoto wako umemzaa. Hawa marefari ndo hawa ambao tulikuwa tunazungumza kila siku. Kwa hiyo hakuna ugumu wa ligi ambao sisi unatukuta zaidi ya kuwa na hao maadui nje ya uwanja. Lakini katika ile kwamba wewe unaweza, sisi tunaweza. Tucheze tuonyeshane. Hapa tucheze kwa siku tano, refa asimame, refa katoka Ulaya. Hakuna hata timu moja ambayo inaweza kupata sare kwa Yanga wala ambayo itafungwa goli 1-0. Nyingi zitakula 7 bila, 8 bila, 10 bila. Sio Dunduka wala sio huyo Azamu wala nani.
Jumlisha na yeye.
Yoyote ambaye ataingia. Sasa hivi wananchi tuko kwenye wiki ya birthday. Yaani wiki ya kuzaliwa kwa Young Africans.
Ogopa sana bingwa anazaliwa. Wewe uogopi? Yeye unaambia huyu ndo bingwa kwa nchi hii, ndo amezaliwa birthday yake. Kuna watu wataadhimisha kisirisiri, sijui Bunju sijui wapi, watafanya wao kama wao, hawatorekodi akitoka na kamera watashangilia huko ndani ndani huko.
Bonyokwa huko.
Sawa, safari ya Mbeya vipi?
Safari ipo, nyinyi si mmeshapewa ofa ya
Basi.
Ya basi sasa wanataka nini?
na Arafat Haji. Nyinyi ingieni kwenye ofa ya Arafat Haji, alafu wananchi sisi tutaivamia Mbeya kama tulivyoivamia Kigali. Mzee wa Maokoto karibu. Karibu mzee wa Maokoto.
Mzee wa Makoto.
Karibu mzee wa Maokoto.
Welcome.
Wape neno lolote mzee wa Maokoto la ushindi.
Pacome.
Sawa na mzee wa Makoto, mambo vipi? Uko vizuri kabisa.
Salama kabisa, nashukuru Mungu.
Umeenjoy ball leo?
Tumeenjoy, hii ndio football.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu kwa kupata alama tatu. Kama unavyoona sasa hivi kumekuja na plani ya kujiangusha angusha.
Kwa hiyo ubingwa tusemaje ubingwa?
Ubingwa bado ni mbichi, lakini tunaomba Mungu wacha wajiangusha angusha hivyo hivyo, lakini sisi tuna pointi zetu za kutangaza ubingwa tutakapokutana na Madunduka.
Joseph Guede alikuwa anacheza kule Kagera Kaitaba, lakini amekuwa hapo. Ukimtizama Joseph Guede anakwenda kuziba ile au anaenda kuwa mwarobaini wa tatizo lenu la kufunga mastrika.
Possible, inawezekana ni mchezaji mzuri na ameonyesha, tumeshamuona, hatumdai kwenye sekta hizo, tunachomdai sasa hivi magoli on.
GDR hayupo. Amedaka Metacha Mnata Kagera kule, amedaka leo Abdultwalib Mshery. Hii imekaje? Mna uhitaji na DGDR au yoyote atakayekuja langoni ipo sawa?
Sisi yoyote ipo sawa. Alidaka Metacha Mnata mechi iliyopita, amedaka Mshery leo. Djigui Diarra yupo njiani, atatua muda wote, saa yoyote, siku yoyote. Sisi tuna wachezaji, hatuwezi kumwaza mchezaji fulani.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au ingia miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.